Asante, asante kwa swali zuri. Msingi wa matumizi ya kitu chochote ni elimu. Kuna elimu rasmi na elimu isiyokuwa rasmi. Katika hili sisi kama serikali tunashirikiana na halmashauri zote za nchi hii, kwa maana kwamba wataalamu wengi wengi wa kilimo wako chini ya halmashauri, na hawa ndio wanaowasiliana na wakulima moja kwa moja. Sisi kama wadhibiti wa mbolea, ubora wa mbolea, tunahakikisha mbolea inaingia nchini, tunahakikisha tunadhibiti bei na tunahakikisha tunasimamia wale wanaosambaza wanasambaza kwa namna ambayo haitaathiri ubora. Sasa elimu inatolewa katika ngazi tofauti tofauti. Kuna ngazi ya kitaifa kupitia mikutano, makongamano kwa wadau mbalimbali. Kuna ngazi ya kimikoa kupitia kamati za pembejeo, vyama vya ushirika vile vilivyo kwenye ngazi ya mikoa, lakini tunaenda mpaka sasa ngazi za halmashauri ambako huko ndio tunakutana na vyama vyote vya msingi na wakulima wote ambao ni wadau katika hili. Kwa hiyo tunatoa elimu sambamba na udhibiti wa ubora, lakini wenzetu wa halmashauri kupitia halmashauri zao wote wana jukumu hilo la kutoa elimu kwa wakulima kuhusu matumizi, mbolea ipi ni sahihi, mbolea gani inatumika kwenye zao gani, mahali gani, udongo aina gani. Hiyo kazi inaendelea kila mahali hapa nchini. Kwa hivyo nichukue nafasi hii vile vile kuhamasisha tu kwamba wale wataalamu wa kilimo walioko ngazi za halmashauri wachukue jukumu lao la kuongea na wakulima, kuhamasisha matumizi ya mbolea ili matumizi yaongezeke na uzalishaji uweze kuongezeka.
Turudi kwako Mr.